Kwa majina naitwa Tunu Mwambene, ni mwanachuo wa NIT, Chuo cha Usafirishaji Tanzania. Nimehudhuria event ya MINDSET na nimefurahi kwa kweli, kwa sababu kwanza nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza kutumia akili yangu na uwezo wangu kwa namna tofauti. Kwanza nimejifunza kutumia uwezo wa akili yangu kabla sijaanza, yaani nimejifunza kutumia akili yangu katikati ya mawazo, kwamba mawazo nayoyawaza, je, nimewaza niyafanyie nini katika kipindi gani? Pia nimejifunza kujiamini na kufanya vitu kwa uhakika, kwa sababu vijana wengi wanashindwa kujiamini na kufanya vitu kwa uhakika, ndio maana wanashindwa. Lakini leo nimejifunza kwamba naweza nikawaza hicho kitu na kikafanikiwa the way tu nitakavyoamua mimi kukifanya. Pia nimejifunza kuwa, yaani kujiamini mimi kama mimi, sio kumwamini mtu au kumwamini rafiki kwamba rafiki akisema amesema. Hapana. Nimejifunza kwamba mimi mwenyewe kama mimi naweza nikawaza kitu changu, akili yangu mpya ikaniambia kitu, mimi nikakifikiria, pia mimi mwenyewe nikafanya nini, nikakifanya. Hivyo nilivyojifunza, nimefurahi sana semina ya leo. Natamani hata siku nyingine kama itatokea waweke kama hivi leo niendelee kujifunza vitu vipya. Kabla sijaingia nilikuwa sijui akili yangu inaweza ikafanya kazi kwa muda gani. Nilikuwa najua kwamba kitu nakifikiria na kiwaza. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa kutofautisha kati ya kuwaza kitu, kukifikiria na kukiweka katika uhalisia, kwamba inatoka katika kichwa changu, kutoka katika akili yangu na mawazo yangu, alafu kutoka katika uhalisia. Lakini leo nimejifunza jinsi ya kufikiria na tofauti kati ya kufikiria na kuwaza na kukitoa kitu katika akili yangu sasa na kukiweka katika uhalisia, kwamba nikitoa katika akili na kuweka katika uhalisia wa maisha yangu, kwamba niishi katika kile uhalisia wa kile kitu ninachokiwaza.
Kwa upande wa kuwaza na mawazo, umejifunza kuvitofautisha kwa maana gani?
Nimejifunza kutofautisha kwa sababu gani? Kwamba kuna kitu kinaanza na kuzalisha kitu, kwamba mawazo, wazo linakuja na kutengeneza mawazo, kwamba kimoja ni kitendo, kingine ni matokeo yake, kwamba nawaza kitu na wazo linatokea wazo, then nawaza kwamba siwezi nikawaza bila kuwa na wazo. Kwa moja ni matokeo ya kingine.
Kwa mfano kama ni mwanafunzi sasa hivi wewe, si ndio? Au unahisi elimu hii ya kujua how your mind works inakusaidiaje wewe katika masomo yako au itakusaidiaje?
Katika masomo yangu itanisaidia katika kitu kinaitwa, tumejifunza kitu kimoja kinaitwa repetition. Kwanza ni somo lingine ambalo tumejifunza kwamba katika mind, ili mind ifanye kazi lazima kuwe kuna repetition, repetition, kuwe kuna faith, alafu kuwe kuna experiment, kwamba nakirepeat kile kitu ambacho nimejifunza na kiamini, pia nafanyia mazoezi, ndio maana hicho kitu kinakuja katika uhalisia na kufanikiwa. Kwa katika elimu yangu pia itanifundisha kwamba kitu chochote lazima nikifanyie repetition, nikiamini, then nikifanyie mazoezi kwamba je, hichi kitu nilichokuwa najifunza, je, naweza nikakifanya katika uhalisia wake? Ndicho kitu ambacho nimejifunza siku ya leo.
Kwa mfano kama ni mfanyabiashara, kwa kumalizia, unahisi mind inakusaidiaje?
Katika mfanyabiashara kwanza nimejifunza kwamba kitu nakifikiria na katika kukifikiria na kiweka katika uhalisia. Kwanza imeniongezea ujasiri wa kufikiria kitu na kuweka katika uhalisia. Pia umenipa ujasiri wa kufanyia mazoezi kwamba nimekiwaza kitu, nimewaza kufanya biashara fulani, au nimewaza katika biashara yangu niongeze kitu fulani. Okay, ngoja nikafanye bila kufanya nini, kwa kujiamini, kutokea mara kwanza labda nimshirikishe fulani, lakini ukikuta fulani akawa na hivi na mimi akanikatisha tamaa. Lakini nimejifunza leo kwamba mimi mwenyewe naweza nikafanya kitu kwa ujasiri mwenyewe kama mimi.
Swala la kizushi. Katika mapenzi itakusaidiaje?
Katika mapenzi kuna kitu nimejifunza kwamba kitu chochote kuna conscious na subconscious, kwamba conscious ni ile kitu ambacho unakiwaza, lakini subconscious ni kile kitu ambacho unakitenda kwamba umekiwaza. Kwa katika maisha ya kawaida tunaishi katika subconscious. Kwa katika mapenzi nimejifunza kwamba naweza nikatoka katika subconscious kwamba mtu kaniumiza, lakini nimeshaiweka ile kwamba uhalisia kwamba siwezi kuishi bila wewe. Lakini leo nimejifunza kwamba kumbe subconscious, kwamba kile kitu ambacho nimekizoea katika maisha naweza nikakitoa katika maisha yangu na kuwa sawa nini conscious kwamba kilikuwepo kipo hivyo.
Asante sana. Uwe na siku njema.
Haya, kwako pia.
Unawashauri nini waliokosa?
Na sasa wakosa kwanza wamekosa kitu kikubwa sana kwanza, ila nashauri kama siku nyingine itatokea kitu kama hiki, chance kama hiyo wasikose, kwa sababu tunajifunza vitu vipya, vitu vingi ambavyo havikuwepo, yaani vinaweza vilikuwepo, lakini Haujui utumiaje, lakini leo nimejifunza jinsi ya kitu ambacho naweza kukitumia katika maisha yangu.
Asante, uwe na siku njema dada.
Asante kwako pia.